Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC msimu uliopita, uliweza kushuhudia waking'ara kila sehemu, ilikuwa ni Young African. Mwendelezo unaendelea wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa upande wa klabu ya Young African. Kumbuka hii ni raundi ya pili, raundi ambayo napenda kwamba kuitwa raundi ya lala salama, kwa sababu ya kwamba hapo ukipoteza mchezo hakuna mchezo tena wa marudiano ambao utarudiana na timu kwenda kutafuta alama nyingine, hapana, bali utaendelea kusonga mbele na pointi zako zikiwa ni zile zile. Kumbuka Yanga yupo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, tofauti ni alama 6 tu ambazo anapishana na mtu wa pili ambaye ni Simba Sport Club. Kwa hiyo unavyoona ni kwamba Yanga anahitaji kwa kila mchezo aweze kushinda ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kutetea taji lake alilolichukua msimu uliopita. Sasa ukiachana hivyo, mchezo unaofuata ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Mwenyewe anasema anapenda kuita Barcelona ya Bongo. Kwa hiyo kocha Nabi ameandaa kikosi chake vyema kabisa. Kuna nyota ambao walikuwa hawapo wameweza kurejea kwenye kikosi hicho. Huku golini atasimama Djigui Diarra, screen protector, unafahamu ubora wake, mwendelezo mzuri wa clean sheet akiwa na clean sheet 11, akiweza kufuatiwa na Aishi Salum Manula mwenye clean sheet 9. Kwa hiyo unaweza kuona gap ambao liloko hapo kati ya Djigui Diarra screen protector dhidi ya Aishi Salum Manula kwenye clean sheet. Kwa hiyo Yanga wanaendeleza mwendelezo kumweka Djigui Diarra golini. Huku unatizama beki namba 2 atakuwepo Djuma Shaban Soda ya Bembo, nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zina uwezo wa kupandisha mashambulizi kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa Yanga pamoja na Ruvu Shooting. Huko beki namba 3 atakuwepo beki ya kwenda, beki ya mtelezo, si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala, moja kati ya beki ambao zinazungumzwa kwa sasa kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao maradufu ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo Mwalimu Nabi anajivunia uwepo wa mchezaji kama huyu, nazungumzia mchezaji Lomalisa. Huku beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu ubora wake, nyakati nzuri, nyakati njema kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga, kijana huyu. Beki namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain mwenyewe atasimama katika eneo hilo akiweza kuhakikisha katika ule ubora ambao yuko nao. Huku namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Yannick Bangala. Baada ya kuweza kukosekana katika mchezo uliopita, mchezo huu mwalimu ameweza kumrejesha kama namba 6. Huku namba 7 sasa utakutana na Jezi Tukapel Morocco akiweza kusimama kwenye show nzima yote hiyo. Huku namba 8 unakutana na mtu mzima kabisa Babu Kaju, Shua Boy Abubakar Salum. Huku namba 9 anasimama Fiston Kalala Mayele, unafahamu bora wake, mabao anazidi kuweza kuyaongeza katika wale wafungaji wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Huku unaweza kushuhudia mchezaji mwingine tena hapo namba 10, utakutana na Stephane Aziz Ki baada ya kuweza kukosekana kwenye mchezo.
Ameweza kurejea katika mchezo huu, huku namba 11 utakutana na mtu anaitwa BM3 Bernard Morrison. Hili ndio chaguo la kikosi ambacho Mwalimu Nabi ameweza kuliaeka ama kulianzisha ndani ya kikosi hicho. Tusubiri kuweza kuona nini ambao watakaojiri, lakini ambao wanakosekana ni Khalid Aucho ambaye ana majeraha wiki moja nje, hatakuwa sehemu hiyo. Pia na Dennis Nkane ambaye ana majeraha ya.